Wetu walipoona kwamba sisi mkoa wetu ni wa kilimo na ufugaji, lakini pia kwenye sekta ya ufugaji wa samaki ni sekta ambayo sasa hivi inakuwa kwa kasi sana katika mkoa wetu, tukasema hebu wote tupate hii dozi ya bima. Na kwa kifupi tu, bima inatusaidia pale tunapoingia kwenye dimbwi la kupata hasara. Kwa mfano, umelima mazao yako shambani, mvua zikaja nyingi kuliko zilizotarajiwa, au ikanyesha mvua ya mawe, mazao yakaharibika. Kama ulikuwa umekata bima, unafidiwa ili urudi katika ile hali uliyokuwa nayo kabla ya kupata janga hilo. Kwenye mifugo kadhalika, wafugaji wa kuku wanafahamu kuna wakati magonjwa yanasumbua kwenye mabanda pale, unashangaa ulikuwa na kuku wako 500 ghafla wameisha. Lakini kama ulikuwa umekata bima unafidiwa.
Bima ya kilimo sisi tunaita tu bima ya kilimo, lakini kilimo sisi tunakijumuisha kwamba wafugaji nao tunahesabu kama ni wakulima. Bima ya kilimo inamlinda mkulima dhidi ya athari au majanga mbalimbali yanayoweza kumkuta mkulima. Kwa mfano wa mazao, anaweza kukutwa na majanga kama ukame, kwamba mvua zikazidi, akaja mafuriko yakaharibu mazao. Lakini pia mkulima anaweza kukumbwa na moto pale shambani, shamba linaweza likaungua moto. Lakini pia kwa upande wa wafugaji kuna madhara mbalimbali pia yanaweza kuwakumba. Kwa mfano, mfugaji wa kuku au ng'ombe au mbuzi tuseme, au mifugo yoyote ile ya nyumbani, unaweza ukaifuga lakini ikatokea ugonjwa, ile mifugo ikafa kwa bahati mbaya.
Leo tumekuja katika mkoa huu wa Ruvuma. Dhumuni kuu hasa ni kuja kutoa elimu ya bima. Pamoja na bima nyingine nyingi, tulijikita zaidi katika kutoa elimu ya bima inayohusiana na kilimo. Na hili tumelifanya kwa kuangalia hasa wakulima kwa njia moja au nyingine bado wanaathirika na majanga mbalimbali yanayohitaji kuwa na kinga katika bima. Na tuliamua kuja kufanya hii semina katika mkoa huu wa Ruvuma baada ya kuona kwamba mkoa wa Ruvuma ni moja ya mikoa ambayo imejikita sana katika uzalishaji kwa upande wa kilimo.